Karibu tena mtazamaji. Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na ghamu tume mpya ya uchaguzi nchini kutoa tarehe rasmi za chaguzi ndogo nchini, zoezi hilo litakuwa mtihani mkuu kwa Rais William Ruto na vyama vya upinzani, kwani matokeo hayo huenda yataashiria umaarufu wa vyama hivyo wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027. Na kama mwanahabari Grace Ng'ang'a anavyotuarifu, maswali yameibuka kuhusu iwapo uchaguzi huo utakuwa chanzo cha ugomvi katika vyama vya upinzani.
Vyama vikuu vya kisiasa katika serikali na upinzani vinafanya juu chini kuhakikisha watapata viti vingi katika kinyang'anyiro kinachotazamiwa cha chaguzi ndogo kama kipimo cha msukumo wa kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Tayari vyama chini ya mwavuli wa upinzani vimekuwa na kibarua kigumu kukubaliana kuwasilisha mgombea mmoja kwa kila nyadhifa watakaowania viti mbalimbali punde tume ya IEBC itakapotangaza tarehe rasmi ya zoezi hilo.
They are gauging popularity. They are gauging, it's going to be a barometer for all these political parties on how they are going to calibrate or recalibrate themselves for the 2027 general election.
Muungano huo wa upinzani hapo awali ulitangaza msimamo wa kuwasilisha mgombea mmoja, ila hilo halijashuhudiwa kwani kila chama kimewasilisha wagombea wao, ishara kuwa huenda mgawanyiko ukachipuka katika upinzani.
First of all, opposition unity is a mirage, and that what has been dubbed initially as opposition unity actually has not been unity. It has been opposition association, not unity. That unity is not there. Now UDA has got another opportunity to use this by-election to rekindle its place in the hearts and minds of the voters within Malava and further test its popularity on the ground.
Aidha, wataalamu wa siasa wanasema kuwa iwapo upinzani wanataka kushinda chaguzi ndogo nchini, watalazimika kukubali kuchagua mgombea mmoja ili kusiwe na mgawanyiko wa kura kati ya muungano huo.
That falling will depend on the political character, mobilization and outcome of the Malava by-election, the other by-elections even for civic seats or the ward seats, the MCA seats within Western Kenya. If at all there was unity, then because DAP has been in Western longer and fairly stronger than DCP, DCP could not push its fingers into the eyes of DAP.
Tayari chama cha DCP kinataka chama cha DAP Kenya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha Malava kwa madai kuwa kinyang'anyiro hicho ni kati ya DCP na chama cha Rais William Ruto, chama cha UDA. Na ingawa kunaonekana kuwa na mabadiliko katika ulingo wa siasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Bigambo anasema matokeo hayo yasipuuziliwe kwani yatatumika kupima hali ya siasa nchini kabla ya uchaguzi mkuu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Grace Ng'ang'a, tuingie katika pumziko jingine. Tunarejea muda usio kwa mrefu na taarifa zaidi zikiwemo taarifa za spoti na kusihi usiende mbali.
For every what if, there's always a way to